Eno ni MTV News DRC kakosera eryasira mu matangalo bawe erihanga lye Africa kuti nomuhulikirira mwanzo muthu ya mubuya we MTV hosi hukabanika ekakwasira eryasira mu biharo ebyobuswahili munubwire nekiro kyenyamungira biri 18 okwamukera owe obuthendene oko kirimo kyebinywa 2023 ngali Abel Tsongo njengakuthekeranaya erikwama esyongulho sikuwethu omo kiro kya munubwire. Wibuke esyongulho sikuwethu sikowika eryasira wewe MTV1 News Katondi com aumani Twitter, YouTube ne Facebook bikirerebererwa binemba mbiriri mbiriri mumathangalyo bawe Kongo ekidemokrasia hakuhi mu kifu kyengobe bikalyatha haghuma ni MTV bikalalania esyongulho siko kobinemba bikwabo mbiriri mbiriri wugume wutheya yende. Esyongulho sikuwethu syatsukira omo mathangalyo bwa Kongo ekidemokrasia hakuhi omo luhande ngalhuno lhumughulhu obughuma bwebihugho omo mathangalyo bwa Kongo ekidemokrasia haghuma nibwa America banamubanika nabo ibakayikandangata isyabanika nabo banganahambulirana oko mesa ngima erirondekania iyi nayo eribanika banganabanika nabo bakahulikirana omukathi ake obuthabali bwa Kongo ekidemokrasia ne M23. Emyatsi ngayeneyi yinamubanika yikakoleka eribanika nabo bakalembalemba eyi nayo syesyombandi ibiri obuthabali bwa Kongo ekidemokrasia ne FRDC ne M23 bathoka eribanika nabo ibanganabya nerihulikirira neribugha omutsuko mumathangalyo bwa Kongo ekidemokrasia. Kalolaya omu kifu kyendina mughulhu abakalani hakuhi 10 bakabanika nabo bakaholha okobyo bathashiko babanika nabo bamabibanika bakotha omusemo nabandi 20 bakabanika nabo ibanamuhumulira sembe muke nesyombimbano ngasyenesyo syabiribanika nayo syabirihirako omuthano eyi nayo drone eye ikabanika nayo eyikawusa oko bakalani ekiro kyethulire haghuma biro 19 okwamukera wobuthende oko kirimo kyebinywa 2023 oko kayi ake Bikwaka haghuma ne Point Zero yikabanika omo misithu eye Mwenga haghuma ne Fizi mu kifu kyendina omumathangalyo bwa Kongo ekidemokrasia. Thompson Unji Batangalwa yomuli kyethu eryasira omu kifu kyendina thubirabire oko mwatsi ngawuno ebyakakomererawo.
Vyanzo vya kiusalama vinasema kwamba ndege zisizo na rubani kutoka Bugarama ndizo zilizoshambulia vijiji vya Bikyaka, Alenge, Tuwetuwe, Point Zero na pembezoni mwa Mienge Jumapili asubuhi tarehe 19 Aprili mwaka 2026. Shirika la raia la Fizi lilidai kuhuzunishwa na tukio hilo, kama anavyosema hapa Wakili Jacques, mwenyekiti wa shirika la raia Force Vive tarafani Fizi.
Hiyo ndugu mtangazaji, tumependa kulalama kufatana na hali ya usalama ambayo inaendelea kuzorota katika milima ya juu ya tarafa la Fizi hata na Mwenga ambao wanashikiliana na Twiga Neo wamekwenda kuvamia vijiji vya Bikiaka hata na vijiji vya Point Zero na Bilende ambapo kumeripotiwa maafa makubwa, wa raia wameuliwa vikali na vitu vingi vimeharibika, manyumba kubomolewa na zile drone ambao zimetumwa na wale wanamgambo. Hali kama na hiyo inajitokeza wakati ambapo pande zote mbili kati ya M23 na Twiganeo na wale wa government yetu ya Kongo inaendelea kusaini mikataba fulani fulani huko Doha, Amerika. Hata hivyo, juzi juzi hapa tumekwenda kusikia kumekuwa hata communique conjoint ya pande zote mbili ambazo imeonyesha kwamba kunaweza kuwa namna moja wala nyingine ya kupata usalama.
Raia 8 wameripotiwa kufariki na zaidi ya 20 kujeruhiwa vikali, nyumba nyingi kuungua kwa moto wakati wa shambulio hilo, vimeripoti vyanzo vya asasi zisizo za kiserikali huko Ipupu, mji mkuu wa sekta ya Itombwe tarafani Mwenga. Mfariji Lewis, mwenyekiti wa kamati ya vijana wa Itombwe, akizungumza nasi kwa njia ya simu wakati wa tukio hilo, amesema idadi ya manusura na waliokufa inaweza kubadilika kadri vile muda unavyokwenda, kwa kuwa kuna miili ambayo mpaka sasa bado inatafutwa.
Mtangazaji, ukweli ni kwamba raia wameamuka na mshituko mkubwa sana wa mabomu ambayo imerushwa na hiyo ndege isiyokuwa na rubani ya drone, na ilikuwa ni mida ya saa 10 za asubuhi. Na huko drone imegusa kabisa vijiji tofauti, tukitaja Point Zero, Bikiaka, Tuitui, Kalingi, Na Mikenge Centre, na drone iliendelea kuonekana mpaka mida ya asubuhi ya saa 2 ikiendelea kuzunguka ikiangusha mabomu, na hiyo kabisa ndio ilikuwa hali halisi ya asubuhi. Na mpaka sasa jioni ya leo ya tariki tu 16 Aprili 2026 tumekwenda kupata watu wasiopungua 8 ambao wamekwenda kuaga dunia na wingi karibuni ya 20 na zaidi ambao
Matukio yote hayo yametokea, jeshi la taifa lilikuwa wapi? Na wao wakiwa na wakati ambao wana ndege pia zisizokuwa na rubani.
Ni kwamba maeneo za Pwenzero, Twetwe, Bilombili, Mikenge, Kalingi, eneo zote hizo zimekwenda kudhibitiwa vizuri sana na jeshi la taifa. Upande wa chini walikuwa wako na mpaka sasa wanaendelea tu kuongezeka, wako katika hizo eneo, lakini haikutuma kabisa shambulio hizo za drone kushambulia vijiji vya raia, na raia wengi wasema labda drone hiyo ilikuwa ikitafuta maeneo ambako jeshi ya taifa wanakwenda kutia ngome zake, na labda kama ikawenda kuwa saulika ama nini, na ikaenda anguka kunako maeneo za raia. Ni kweli jeshi ya taifa wako, lakini hawakuzuia kabisa hiyo drone upande wa juu, upande wa anga.
Hayo yanakuja wakati ambapo mikataba ya amani ikisainiwa, shirika la rahia linaloitwa Sosiko RDC limelahani vikali kitendo hicho. Bwi Jean Kelvin ni mratibu wa shirika hilo kutoka Uvira, anazungumza nasi.
Wananchi wameuliwa, raia 8 ambao waliuliwa na raia zaidi ya 20 waliweza kujeruhiwa vikali. Na utafahamu kama ile drone ambao imeua raia ku Point Zero ilishinda iko na zagazaga mumwaye haut plateau ya tarafa la Uvira, groupement ya Bijombo, kuangalia fasi ambayo inaweza kuatake tena malgre mapourparlers ambayo imetoka kusainiwa Suisse na Qatar na ile ya Washington ya cessez-le-feu. Tunaendelea kukondane na kusema tu kama jeshi la taifa en collaboration na wazalendo waendelee kurenforcer ma mécanisme na.
Msemaji mkuu wa jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, Kanali Azukai Mike ametoa tangazo inayoonyesha na FARDC imethibitisha kuwa wananchi wameshambuliwa na 4 ndiyo wamekufa na wengine kujeruhiwa kutokana na vyanzo vyao. Tulitamani kujua kutoka jeshi la taifa la Kongo FARDC ikiwa vijiji hivyo vilivyoshambuliwa viko chini ya umiliki wa vikosi gani. Ngongo Abedi Papa Solution ni mwanahabari wa sekta operesheni za kivita Sokola ya pili kusini mwa Kivu ya Kusini, akizungumza nasi asubuhi ya leo amesema
Kwetu sisi jeshi la taifa imeleta huzuni sana kwa kuona raia walikuwa biko nafanya makazi zabo kama kawaida, lakini kusitukia tu drone na kuja inapiga watu mbo. Lakini ile kitendo kama inafanyika haiko sema jeshi yetu inatoka, jeshi iko pale pale na inafanya kazi kama kawaida kwa kuchunga raia na mali yake. Na tunapana pole sana kwa bale biko wa victime kwa ile maneno ambayo ilitokea jana bwana Thompson Unji. Lakini basikate tamaa kwa sababu jeshi liko pale kwa ajili yabo na jeshi iko pale juu ya kuwatumikia kazi. Nadhani ile ndio nitaka nijibie pana.
vyanzo vya AFC M23 havijasema lolote kuhusu shambulio hilo, aidha kuhusu kulahumiwa kwao, isipokuwa na wao kushotea Kinshasa vidole wakisema kutokuheshimu kauli zake. Nikiripotia MTV kutoka Uvira, mimi ni Thompson Unji Batangalwa William.
Omo Ituri nayo ni bandu barirembireko ebimanu byamalhwa hakuhi 353 ababanika eryasira omo bikutho mbiriri mbiriri nebikumulha mbiriri mbiriri imune aboko 10 babanika nabo bakayighemulha bakabanika ibakakanaya ngoko bamabilhuhira omo bisukyi omo lhuhande lwe Ituri ngayeneyi. Esyongulho eryasira omo lhuhande ngalhunulhu okwa basondoli abobuthabali bakania ngoko aba ibakania ngoko bakalyabanika bakayighemulha oko kyikutho ekye PDDRCS kyabiribanika nakyo kyikalindirira abosi abakayighemulha esyombundu sikuwabo. Abandu ngabanaba balyasinga banaba 353 balyalhwa omo bikutho mbiriri mbiriri ebyabandu berembireko ebimanu byamalhwa omo Ituri eritsuka biro Beni erihika biro 19 oko kyirimo kyathuneko nga kyenekyi omo lhuhande lwe Ituri nga yeneyi.
Ebeni thukathasyalyolhaya eyi nayo ibakania ngoko ehilasi yinamabanika yikathalirawa hakuhi ngendo kasathu omo Congo eyekidemokrasia eyi nayo kukabanika nabyo erithalira ehilasi nabana bathu bakabanika ibakahambawa kyinyanganga banamabanika esyombango syabithendisikyibwa sinamabanika nasyu sikakethawa hakuhi ngendo kasathu omo lhuhandi ngalhunolhu omo kyipapura ekyabanika ekyikalhaghalibawa nabanya Save Children. German Hassan Kyawere nimuthulhangulhu okwathulhasira omo muyi we Beni inathubwira abiri.
Migogoro ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeongezeka kwa kasi tangu mapema ya mwaka 2025 huku kukiwa na mashambulizi makubwa dhidi ya shule. Miongoni mwa shule zilizoshambuliwa katika majimbo ya Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Ituri, 330 zimeharibiwa huku 191 zilitekwa na makundi yenye silaha na 321 bado zikifungwa tangu matokeo, na zaidi kuacha kwa watoto 122,000 nje ya elimu. Takriban watoto milioni 1.18 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hawana elimu kutokana na kufungwa kwa shule zao, likisema shirika la Save the Children. Bunge la watoto nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo likiomba serikali kushughulikia kikamilifu swala la usalama. George Kambale ni wa bunge la watoto Kivu Kaskazini.
Sisi kama bunge la watoto mjini Beni, kitu ambacho tunaomba kwa government ya Kongo, government iweze kufanya mipango ili watoto waweze kusoma ndani ya hali ya usalama, kwa sababu vita, kuunguzwa kwa shule mbalimbali inaharibisha elimu ya watoto ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama bunge la watoto tunaita government ya Kongo iweze kumettre en place sécurité ndani ya mashule mbalimbali, shule ambazo donc ndani ya mji ambayo iko occupé, ndani ya territoire zenye ziko occupé na waasi wa M23, waasi wa ADF, waweze kuangalia jinsi ya kuondoa hao maasi ndani ya mji wetu. Hapo watakuwa wamesaidia kesho ya watoto wote.
Upande wa wazazi wakiomba serikali kuingilia kati. Kambale Gilbert yuko mkoani Ituri.
Sisi kama wazazi hatufurahishwe na jambo hilo, kwa sababu tuko chini ya viongozi ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini hawapendi kufuatilia jambo la hao waasi ambao wamesababisha matatizo kwenye viunga ambapo watoto wetu wanafuatilia shule ili kupata elimu nzuri. Lakini tungeomba kwa serikali iweze kujitahidi, ingalau sisi kama wazazi tuna haja watoto wetu wasome, na tunaomba kwa serikali ama government ya Tshisekedi iweze kuleta amani kwenye viunga vya Ituri ili watoto wetu waende shule waweze kusoma vizuri. Imeleta hali ya utatanishi sana, kwa sababu unajua watoto kama hawaende huwa wanajiingiza ndani ya hali ya ujambazi, hali ya ubandia, hali ya watoto barabarani.
Blaise Musubao ni mwalimu wa shule la msingi akiwa katika mji wa Beni.
Masomo inapofunga ni watoto ambao wanarandaranda barabarani, hawaendi shuleni. Hiyo ndio tatizo ambayo leo nchi yetu kwa mashariki inakumbwa zaidi, watoto wengi hawaende shule. Tunawaza kama mambo ya kupiganisha wahuni wa M23 na hawa ma ADF imeshindikana, na kuna msimamo ambayo serikali imekamata ya kuzungumza nao waasi. Lazima kuwe masikilizano, hiyo masikilizano iruhusu watoto waende shule na mambo ingine iendeke kama kawaida, na watoto wasiwe wakirandaranda barabarani. Unajua, wakati shule inapofunga kama hivyo, hapo ndiyo makundi ya wapiganaji na shawishi watoto wadogo wanaenda ndani ya vikundi kama hivyo, na wengine wanarandaranda barabarani, hawezi wakaenda shule. Iwe na amani itakapokuwa inaweza ikasaidia na waendeleshe shule kama kawaida.
Vilevile tumezungumza naye Blaise Musavuli akiwa maeneo ya Lushebere wilayani Masisi.
Inaleta huzuni sana, kwani watoto hawasome tena tangu siku nyingi, kwani vita inakuwa mingi kwenye huku groupement ya Osso, huku na maeneo ya Katoi, huku Nyabiondo, hata hapa Lushebere na mambo pale penginepo, vita inakuwa mingi na hairuhusu watoto ama walimu kwa kuweza kufundisha watoto kwenye hiyo klimenti ya vizuri. Hii inaleta sikitiko sana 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 zaidi. Kitu ambacho kinapaswa kufanyika kwa haraka ni kufanya hiyo ambayo wanaita creation ambayo tunaita ya zone tabo, ili watoto wao ambao wanakuwa huyu maeneo nafanya hiyo ambayo tunaita PPLP, na hiyo tulikuwa tumeomba ni watoto waweze kusoma, kwani kwa saa zote vita inakuwa, kwa saa yote vita inakuwa, na hiyo inapaswa kufanyika kwa haraka. Wale ambao wanaenda huko maeneo ya Swiss Wanaweza kutambua kwamba kuna watoto ambao hawasomi wani ya vita, wako katika hatarini sababu ya vita. Wakati wanafanya hiyo mkataba wa hizo sahihi ambao wanafanya huko wa kusema chochote, lakini kwenye huko kwenye maeneo ya vita vile havitendeki. Wanapaswa kufanya hiyo ambayo iwezekanayo, ambao wao ambao wanasahihi huko itendeke huko maeneo ambao kunakuwa hii maeneo ya vita.
Ifahamishwe kwamba shirika la Save the Children limefanya kazi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 1994 na kwa sasa limefanya kazi na mashirika ya ndani pamoja na mashirika ya kimataifa na mamlaka ya serikali ya DRC kuwasilisha afya muhimu, lishe, maji, usafi wa mazingira, ulinzi wa watoto na msaada wa elimu kwa watoto na familia zao. Jeremy Asani Kiawere, MTV Beni.
Mokyefizi ngayiniyi Sami Kalonji Badibanga oyunaye nimusondoli mughima woko basondoli abakabanika omo lhuhande ngalhunu inakania ngoko eribyaho lyabasayi bakabanika omo lhuhande ngalhunulhu namubanika nalyo likabya nerithekwathekwa. Sami Kalonji thumuhulikirire.
Katika vilima virefu ya tarafani Fizi kulikuwa mapambano makali sana na watu wengi walikimbilia huko na kule. Kukamatwa kwa muji kubwa sana ya Kipupu, kulikuwa chef-lieu sekta ya Itombwe mu territoire ya Mwenga. Watu wa Kipupu wengi walikimbilia ndani ya tarafani Fizi mu sekta ya Lulenge. Tarafani Fizi ilibaki kabisa tarafani ya makimbilio kwa sababu ngambo na ngambo kulikuwa watu wengi wenye kukimbia vita na kukimbilia ndani ya tarafani Fizi. Pia walifika msaada hawayapata, msaada kidogo hawayapata. Mashirika za kiutu wangali wanajiandaa namna kani ya kuleta msaada wao. Unajua tena ya kwamba tatizo kubwa ni barabara namba 5 inaharibika sana na maji ya Lake Tanganyika inapanda zaidi. Magari kubwa ya kuleta mizigo huku ni shida kubwa sana. Mashirika za kiutu inajiandaa ya kuangalia namna kani ya kuleta mzigo. Tunaona kungambo ya Makobola, axe ya Makobola kuna deja wa mashirika wanaanza pokeza na kuleta msaada kwa hao wakimbizi wote wa ndani wenye walisharudia. Antuka ni jambo ya kusapoti. Tunachunga kuizingina maaxe misaada hivi wa mashirika wangali wanaandika andika wa déplacés wa ndani, wahamiaji wa ndani na wenye walisharudi, na waza itakuwa jambo ya muhimu sana.
Omo Kyemwenga nayo eyi nayo yo omulasi mughima naye owe bazalendo inabanika nayu inakaholha omwaribukira ekyiro kyamunabwire omo lhuhande ngalhonolhu akabanika nayu inakayiwusamo egurumenti omo lhuhande olwe Itombwe ngayiniyi omo Kyemwenga mukyifu kyendina. Esyongulho erisira omo lhuhande ngalhunolhu yikakanaya ngoko omulasi nganoyu naye ali omo kyikulumulha ekyikasondolhawa nomukomanda wekizalendo eyukaholhawa omomilenge ze Lambuma. Omukomanda ngayonoyu inakania ngoko omulasi ngayonoyu naye alwe inanawithe oko gurumenti ngayeniyi omo mufuko wukuwiwe alikyo ekiryaleka inayitha omo gurumenti ngayeniyi ikyabanika sikyaminywa. Akabulibwa nomuthulhangulhu wukuwethu Thompson Unji Batangalwa William oyu naye yoyukabuyira omukomanda ngayonoyu ye Mutendijwa Byamungu Santos nayu inakania athi.
Force Coalisée pour la Resistance Nationale FCRN yajulisha maofisi zote za serikali pamoja na wakaaji wote kwa ujumla ya kwamba leo siku ya kwanza tariki 20 mwezi wa 4 mwaka 2026 mida ya saa 1 asubuhi, ndugu ajulikanaye Mwene Malungu Andeke ni S3 wa division ya pili ya mouvement ya FPL ambayo inaongozwa na Komanda Force Nyota Nzuri. Ndugu huyo aliripukiwa na grenade ambayo alikuwa nayo mfukoni ya koti kwenye maeneo ya mji ujulikanayo Kiseke Bare Ebombo. Ni kilio vrema ambayo inahuzunisha maforce zote kwa ujumla. Anayetangaza si mwingine ni msemaji wa General Mirenge Ishibonane Zela Mboma Safari ajulikanaye kwa majina Tenzwa Bya Mungu Maurice Santos.
Muhulikiriri mwanzwa muthe ya mubuya thumalhumira esyongulho sikuwethu thulyabe nerikuthirikirania omo kiro kyamunobwire thukahusira ebithu byamawa okubosi balyabanika nabo bakathuwathikaya okuthasyabanika bakakumakuma esyongulho ngasyana hino. Esyongulho nganasyana hino siryabanika sikathirikiranibwawa na Thompson Unji Bathangalhwa William haghuma na Rebecca oyu nabo bali omo mirimo ndina sibusunduliwa Austere Malivika nilwe Abel Tsongo ingye ndyabanika namabikulethera esyongulho hino omo kiro kyamunobwire thahi watsibuha thusyalholhanako kiro kyisi thwaminya ekyikasa.